Maendeleo, lakini haya hayakuwa ya kweli. Kwa kuwa muda umeenda, ndani ya Chama cha Demokrasia kuna ufisadi uliokithiri, kuna kuminywa kwa demokrasia kulikopitilizwa, kuna ukandamizaji wa haki. Kwa hiyo, kwa hayo niliyoyasema machache, Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakina uhalali wa kusimama hadharani kuikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi chenyewe. Ili uwe safi, ili uwe na haki ya kumkosoa aliyoko madarakani, lazima wewe uwe msafi kuliko aliyoko madarakani. Nakumbuka mwaka moja niliwahi kutoa mimi huwa nilikuwa nafundisha, nilikuwa kada nafundisha vijana wa Chadema. Nilisema ukimuona mbwa ameshika fupa chafu lina madudu, unataka kumnyang'anya, vinginevyo mbwa atakung'ata. Lakini ili mbwa aachie lile fupa, lazima upeleke mnofu. Ukipeleka mnofu utakuta mbwa anachezesha mkia, anatupa fupa na kufuata wewe. Sasa niliwaambia Chadema, kama tuna mnofu tupeleke kwa wananchi. Chadema hawana mnofu, muwakatae, tuendelee kuwa na Chama cha Mapinduzi ambacho kinajenga taifa. Kwa hiyo, kwa kuwa Chadema hawana uhalali, hawana sifa, na hii inatokana kwamba wamepoteza dira, hawana mwelekeo, na ni vibaya sana kumfuata mtu ambaye hajui anakokwenda. Mtu ambaye hajui anakokwenda, maana yake njia yoyote inaweza kumchukua. Na kwa sababu anaweza akachukuliwa na njia yoyote, maana yake anaweza akakupeleka kokote. Hivyo nimesimama hapa ndugu zangu, hawana sifa, hawana maono, hawana dira. Kama kiongozi wao amepoteza na nuru, hana ajenda ya kuambia watu. Na hii imetokana na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kunyang'anya ajenda zote za Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na ndio maana sasa hivi wamefika mahali wanatafuta visingizio. Manake nakumbuka kama miezi 6 nilikuja na mimi hapa Geita, tulifanya mkutano nikiwa Chadema kwenye uwanja mmoja pale juu. Pamoja na helikopta, watu wanagoma hawaendi. Pamoja na maandamano, wanaandamanisha watu, watu hawana majibu yao hayapatikani kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Majibu yanapatikana Chama cha Mapinduzi chini ya Samia Suluhu Hassan na Dr. Emmanuel Nchimbi. Mnasemaje hapa Geita? Mnasemaje? Sasa baada ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwanyang'anya ajenda, wanachokifanya sasa hivi wanadandia kila hoja, wanatafuta vihoja vidogo vidogo, na lengo lao kubwa wanataka huruma.